Ebana, unakumbuka vizuri kabisa kipindi ambacho Paula alipata maadui wengi sana. Hiko ni kipindi ambacho Paula alikuwa anagombana sana na Fahyma, na of course kipindi kile watu wengi wakaanza kusema kwamba Paula mkorofi, amemuibia Fahyma mume wake ambaye ni Rayvanny na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo Paula akapata watu wengi sana ambao wanamchukia, hawampendi na vitu kama hivyo. Lakini kikweli baada tu ya Paula kuingia katika mahusiano na Marioo, watu wengi wakaanza kumpenda Paula na wakaanza kusema kumbe Paula hana shida, ni mtoto mmoja mstaarabu na vitu kama hivyo. Basi sasa hivi Paula amejipatia mashabiki wengi sana na watu wengi wanamfuatilia sana Paula kuliko hata Fahyma. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimetokea na mashabiki wa Paula wamekuwa wana wasiwasi kwamba nini haswa ambacho kilipelekea Paula aangue machozi, Paula alie hadharani. Juzi kuna hizi hapa picha ambazo zilisambaa sana, zinamuonesha Paula akiwa na Kajala kwenye harusi ya ndugu yao. Huyu ni rafiki wa karibu kabisa na Kajala. Juzi hapa alikuwa anaolewa hapa, basi moja kwa moja Paula alihudhuria, lakini pia Kajala alihudhuria hapo, na utaona wote wamependeza vizuri kabisa. Lakini inasemekana kwamba huu muda ambao ulifika sasa Paula aweze kuongea neno lolote kwenye harusi, inaonekana kwamba alipatwa na uchungu sana na akaanza kulia pale na vitu kama hivyo. Basi watu wengi wanasema pengine tusubiri tuone kwamba Paula hapa alikuwa analia nini, lakini hizi ni picha ambazo zimeleta gumzo kubwa sana kumwona Paula analia. Unajua Paula ni mtu ambaye yuko emotional sana. Ukiangalia hata kwenye birthday zake mbalimbali huwa akipewa mic pale aongee neno lolote huwa anakuwa analia tu. Sasa ndo hivyo, picha hizi zimesambaa sana zikimuonesha Paula analia, na Watanzania wanahitaji kufahamu kwamba Paula alikuwa analia nini. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.